Bado hawajapoa, wenyewe wanakuambia na mtu wao wanataka wamtambulishe leo.
Wa moto. Usiku huu. Ndio.
Unaona? Lakini ile kulikuwa na kikao pale, kikao ambacho kimezungumzwa mambo mengi kweli kweli. Tusikie tu hapo kwa uchache kwa kile kitu ambacho wamezungumza.
Ya, ni bonge moja ya speech ambayo nimeipenda, lakini mimi naachana na hiyo speech. Kuna kitu kimoja nimekiona Ismaili, huu ni kama msimu wa tatu au wa pili.
Sasa tutakuja kuelezea, mimi nataka tumsikie pia president mwenyewe, Mhandisi Engineer Hersi Said, si ndio?
Na sawa. Yeah.
Na hivyo tumsikie hapa, alafu tukishamsikia utakuja kutuambia hapo kwa namna ambavyo wewe unataka utueleze sisi hapa ndani.
Tuseme kwa ujumla, this is our family. This is our family, a very strong family. It's not a big family, a very strong family. This family has been very successful for the past 4 or 5 years, 4 years at least. We're very thankful for what we have achieved. But I can tell you guys, this is a history now. It's a history. We put aside, tunaiweka nyuma, imeshakuwa ni historia. Now we have something to face. It's a new season. We're starting the race wote tukiwa kwenye mstari mmoja. Starting the race in the same line with everyone. The one who were about to be relegated last season and the champions. We will be starting on the same line. Wote tunaanza kwenye mstari mmoja. So we put everything behind. This successful, the season that we had, the number of goals we scored, the number of assists, the number of wins in a season, the qualification in every round, it became a history now. Now we are going to face a new challenge.
Sasa huyo ni president mwenyewe, rais wa bodi huyo.
Rais wa mpira.
Yanga mbona kama wako makini hivi kwenye mambo yao, afu wamelishikilia jambo la msimu kesho. Wanasema yale bwana, yale yaliyopita yamepita bwana.
Ndio nitaka nikwambie Ismaili, huu ni kama msimu wa pili au wa tatu naona hili jambo wanalifanya. Na ukifuatilia hapo, kwa mfano wao wageni hao, utakuta wamepewa handout au maperfect fulani ambayo anaonyesha. Unajua, sijajua kama wengine wanafanya hivi vitu. Sijajua kama wanafanya, lakini ni kitu kizuri sana kwa sababu hapo Ismaili nilikuwa umeona, nilikuwa naangalia, nimekuja nilikuwa naangalia video hapo.
Yes.
Nilikuwa naangalia wale wachezaji wapya. Sasa wale kuna watu ambao ni familia, yani hiyo wamejiunga kwenye hiyo familia ni kwa mara ya kwanza.
Ya kwanza.
Wale watu huwezi tu kuwaambia kiwepesi wepesi, ah, sisi Yanga timu kubwa, si unajua, ikawa imeisha hivyo. Unavyoweka program hii ni very serious. Very serious. Mtu anaondoka hapo akiwa na deni, anajua aisee, nilipofika hapa sio sehemu tu oya oya oya.
Kumbe nilipofika hapa
Kuna zile timu zetu umepokelewa na mtu mmoja tu, unaonyeshwa hoteli nyumbani, yaani wewe mtu unayemjua ni yule ulompokea, labda na anaye kusainisha nani, basi mkataba imeisha hiyo.
mkataba,
Wengine mashabiki unaona juu kwa juu, lakini hapo unaona kabisa the very proper. Na tulikuwa tunasoma comment hapo, comment ya legend umeiona hapo.
kwa sababu nimemsikia kitu kimoja wakati anazungumza Vice President, alisema kwamba mnapaswa kuelewa ukubwa wa klabu hii ambayo ina mizizi tangu 1935 na ina mashabiki zaidi ya asilimia 50 ya Watanzania wote ambao wapo katika ardhi hii.
35. Sini. Na
Anakuambia bwana, fahamu sio swala la kuvaa tu jezi, bali ni kupigania nembo ya klabu ya wananchi Young Africans.
Jezi.
Katika maelezo yake nimenukuu.
Kabisa.
Umeona?
Kwa hiyo hapo maana yake hata Akwa Andy Boyeli sijui nani anajua Kouma anajua hapa mimi nina deni.
Kouma.
Leo hii mwana Yanga ambaye yuko Newala, yuko Tandahimba, yuko Ruvuma, sawa, anavyosikia timu yake leo hii imekutana benchi la ufundi, wachezaji na wafanyakazi wote, na wamejoin kama familia, imepigwa semina ambao wameenda rasmi sehemu, wanatoka wakiwa kitu kimoja. Anasema kweli this is a organized team. Kwa hiyo ni jambo la kiprofessional sana limefanyika, jambo ambalo limekaa kiutawala sana sana sana, inasaidia kujenga morali na kuweka umoja kuelekea kwenye msimu unaofuata.
Kuliko ile tukutane tu mazoezini tutwange kila mtu akaende kwake.
Twange fresh.
Yeah.
Bwana, kundi la pili la Wanalunya Sekunda Msimbazi wameweza kutimka leo, takriban wachezaji wasiopungua 12 wameweza kusafiri na kuelekea nchini Misri katika jiji la Ismailia kule ambako awali timu ilikuwa imeelekea kule na kuna baadhi ya viongozi pamoja na walimu ikiwemo Fadraman Davis, yeye aliungana na timu akiwa kule.
Ndio. Ndio.
Sasa.